Miamba watatu wa Sahel wamefanikiwa kufuta madeni ambayo waliyakopa, nchi zilikopa huko miaka ya nyuma. Huyu kuna Abdourahamane Tchiani, Ibrahim Traore na Assimi Goita. Kati ya hao ni nani amefanikiwa kufuta? Kuna mmoja wao kamaliza kabisa. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Bana, deni limefutwa. Nchi zetu za Afrika zinasifika kuwa na madeni makubwa.
Madeni haya kumbuka, tunalazimishwa kukopa by the way, sio sisi tuna, yani kuna watu wengi ndio wanaendaga kukopa, lakini ni mifumo tumetengenezewa.
Yeah. Yeah.
Na bwana Niko, nikuambie jambo moja la msingi ambalo natakiwa ulielewe. Kama sio nchi za magharibi kuiba mali na rasilimali Afrika, unaonaga kuna picha fulani unaziona huko Afrika, watoto wana nzi mdomoni alafu wana kufa na njaa.
Yeah.
Basi hiyo ndo, yes, hiyo ndo ingekuwa inatokea kwenye nchi za Ulaya na Marekani.
Kwashiorkor zile nini?
Lakini kwa sababu kustarehe kwao manake kuna maanisha ni damu za Waafrika ndizo zinazo, yani wale ni wanakunywa ni damu za watu. Kwa umeelewa? Kwa huwa tunalazimishwa kukopa. Kwa hawa miamba watatu uliowataja hawa, ambapo umemtaja Ibrahim Tchiani, huyu ni general wa taifa la Niger au Niger, huyu ambaye naye amepindua, lakini cheo kijeshi ni general.
Yeah.
Umemtaja Ibrahim Traore, huyu yeye kwa cheo cha kijeshi ni captain, ambaye yeye kwake pale ni pale Burkina Faso, naye alimpindua nini huyu aliyekuwa kanali, maana naye alikuwa ni wa mpito, maana yule bwana aliongoza miezi 8 tu.
Yeah. Yeah.
Huyu ambaye alikuwa anaitwa Henri Paul Sandaogo Damiba.
Yeah.
Lakini umemtaja nani tena mwingine? Assimi Goita.
Assimi Goita.
Assimi Goita huyu ni wa Mali huyu. Naye pia vile vile alifanya nini? Alipindua. Sasa haya ni mataifa, kumbuka, yako kwenye huo ukanda wa Sahel. Na kwa sasa ni ukanda wa Sahel, lakini zamani zile ilikuwa wako kwenye umoja wa ECOWAS, umoja wa kiuchumi wa ECOWAS, sijui ni uchumi gani. Kwa hiyo mataifa haya Mfaransa alikuwa na, kwa sababu mataifa 14 yako chini ya Ufaransa, Mfaransa alikuwa anayalazimisha haya mataifa kukopa fedha kule. Na hawa watu wakikopa fedha kule kwa Mfaransa, matokeo yake hawawezi wakafanya nini? Hawawezi wakalipa, deni linaendelea kukua tena kukua na kukua, huku wakidai kuwa tunataka tuwasaidie nyinyi watu nini na watu wa Afrika. Ndio maana unaona haya mataifa yalipopindua, Mfaransa akasema no, mimi nataka niendelee kuwepo hapa kwa sababu nyinyi pekee yenu hamwezi. Ibrahim Traore akamwambia mzee, acha ujinga, kama hatuwezi nenda, kama ni kufa na njaa si ni sisi tutakufa. Tangu lini wewe umeanza kuwa na nini na huruma na sisi? Wewe bwana, hebu nenda. Ndio sasa Mfaransa unaona ameondoka, lakini kwa shingo upande, lakini bado amerudi upande wa Benini, amerudi na upande wa Ivory Coast kutaka kuja kuivamia tena hii Burkina Faso ili aichukue, kwa sababu yule kanyang'anywa tonge wapi? Kanyang'anywa tonge mdomoni.
Umeona?
Sasa katika haya mataifa matatu wameendelea kuvunja mahusiano na Ufaransa. Ufaransa ambalo ni taifa la kigaidi, ni taifa la kijambazi tunaweza kusema vizuri. Wameendelea kuvunja mahusiano kwa sababu kumbuka, mapinduzi yametokea, ni mapinduzi mengi. Lakini kwa nini haya mataifa matatu? Unakumbuka mapinduzi ya Gabon baada ya yule nani Brice Nguema aliyekuwa general wa jeshi kumpindua Ali Bongo, si unayakumbuka vizuri?
Nakumbuka.
Unakumbuka tena mapinduzi mengine yalitokeaga Guinea.
Yeah.
Guinea hapa nani Mamadi Doumbouya alimpindua Alpha Conde.
Yeah.
Si unayakumbuka vizuri? Lakini mbona yale hatuyasikii? Mfaransa hana shida, pindua neni as long as amuingilii maslahi yake, yeye anaga shida. Wewe nenda kapindue, lakini usiguse maslahi yake. Sasa hawa miamba watatu wamegusa maslahi ya nani? Ya Mfaransa. Sasa katika hawa miamba watatu kuna mwamba mmoja pale anaitwa Assimi Goita, taifa la Mali ndio limekuwa taifa la kwanza kufuta deni kabisa la taifa ambalo wanadaiwa na madeni mengine kuendelea kuya clear clear. Kwa hiyo hawana hii mzimu mnasemaga si deni la taifa si limepanda mpaka ngapi? Wao hiyo wamefuta kabisa. Sasa swali linakuja, Assimi Goita amewezaje kufuta deni la taifa? Ni kwa sababu ya usimamizi mzuri wa kodi, wa makusanyo, sawa? Lakini pia ni kwa sababu ya wao wale jamaa ni wanajeshi, ukumbuke, wamekataa starehe. Wameamua kweli kuwa watafanya kila namna ili kuyafanya mataifa yao yafanye nini? Yawe na nguvu. Ndio maana ukirudi mfano kwa Ibrahim Traore hapa, unakuja kukuta yeye huyu Ibrahim Traore anatembelea magari ya kawaida. Ibrahim Traore haagizi migari ile ya nini ya ma V8 yale SUV zile tunaita zile.
Ma V8.
Unakuta gari moja milioni 600 mpaka 800. Sasa milioni 800 ni viwanda 8 hivyo. Kwa sababu kila kiwanda ukijenga viwanda vidogo vidogo Ambavyo viwanda hivi labda mtaji wake ni milioni 100, ni viwanda 100. Kwa ndo maana unakuta hawa jamaa sasa, matumizi mengi huwa hayaendi kwenye nini, kwenye ile tunasema matanuzi, labda tunaweza kusema hivyo. Niliwahi kusikia taifa moja limetenga eti bajeti ya akili jamani nyinyi, yani bajeti ya taifa hilo ni taifa fulani limetenga bajeti ya trilioni 60 ya mwaka, bajeti ya serikali.
Trilioni.
Alafu trilioni 15 ni ya maendeleo, trilioni 45 ni ya kuhudumia viongozi na kulipa posho. Hebu niambie, utafanya maendeleo kwa namna hiyo kweli? Alafu hao viongozi wenyewe unakuta taifa hilo lina watu milioni 80, sawa? Alafu viongozi hao ambao wanatengewa hiyo hawafiki hata milioni 1. Kwa hiyo unachukua trilioni 45 iende kwa watu milioni 1, alafu unachukua trilioni ile 15 iende kwa watu milioni 79. Ni akili matope hayo. Umeona sasa, huu ndio ujinga ambao sasa hawa viongozi hawa wa Usaheli huko, huyu Assimi Goita, Ibrahim Traore na Ibrahim Tchiani hawataki ujinga wa namna hiyo. Ndio maana unaona nchi zao zinapiga hatua, nchi zao zinaendelea, ni kwa sababu wao wameamua kuwa sisi tunataka to move.
Majirani zetu wa Kenya nimesikia kwamba wao wameingia kwenye migogoro na serikali yao kwa sababu serikali imekuwa na madeni mengi ambao wanadaiwa na kusababisha kodi kupanda na wananchi kuwa na maisha magumu. Unafikiri kwamba serikali ya Kenya inatakiwa ijifunze nini kwa nchi ya Mali?
Aliwahi kuongea Chinua Achebe, alisema tatizo la Afrika ni uongozi. Yes, yani ndio tatizo tunaloisumbua Afrika. Kumbuka, leadership is everything. Uongozi ni kila kitu. As long as mmepata kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye uchungu. Sasa Afrika tangu miaka mingi haiwezi kupiga hatua kwa sababu tunakuwa wakati mwingine tunapata viongozi ambao sio wazalendo. Alafu unakuta kiongozi anayekuja baadaye anakuta mifumo ilishawekwa tayari. Kwa unakuta yeye sasa kusema aanze kuanzia chini huku inakuwa ni ngumu, yani ni sawa na gorofa limejengwa hivi alafu uanze kutindua huku chini, manake gorofa zima utafanya nini? Utaliangusha. Kwa hiyo inabidi uanze kunini. Lakini viongozi wengi wa Afrika nafikiri wanakuwa hawanaga ile source of income, ile akili sasa ya vyanzo vya mapato. Wengi huwa wanadhani labda kwa kutegemea misaada ya wahisani ndio tunaweza tukapiga hatua. Kwa hii ndio shida inayoisumbua Afrika, sio Kenya tu peke yake, lakini na mataifa mengi sana ya Afrika. Ili uweze kuwa huru ni kukata mawasiliano na watu wa nje, kama hawa miamba walivyofanya, kwa sababu wanajua dhahabu tunayo, wanajua manganizi ipo, wanajua almasi ipo, wanajua makaa ya mawe yapo, wanajua uranium tunayo. Kwa hiyo tukikata mawasiliano na wale watu kule, tutatafuta watu wa kufanya nao biashara. Kwa ndilo tatizo sasa ambalo sasa viongozi wengi wanaogopa, kwa sababu unakuta wanatishiwa. Kwa ukifanya hivi tutakufanyia hivi. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanakuwa kidogo kuna shida.
Na hapo kwenye kukata mawasiliano na watu wa nje na pamoja ya kuzuia misaada ambayo inaingia kwenye nchi na kusema kwamba mafuta yetu tutachimba wenyewe, dhahabu tutachimba wenyewe. Sasa kuna kitu kimoja huwa nakisikia kwamba kuna system ambayo inayotengenezwa ili kusudi kukuwekea vikwazo vya kiuchumi. Sasa ninajiuliza kitu kimoja, kama nchi ya Mali itawekewa vikwazo vya kiuchumi na mataifa ambayo yanashirikiana katika kuikandamiza ile nchi, unafikiri kwamba wataweza kujiendesha wenyewe kutumia uchumi wao binafsi?
Wameweza kujiendesha, huu ni mwaka wa 4 na wamewekewa vikwazo vya kutosha, kwa sababu tangu Assimi Goita ameingia madarakani, huu ni mwaka wake wa 4 huu.
Mwaka wa 4.
Umeelewa? Na amewekewa vikwazo na tena na tena, lakini who cares? Kama Vladimir Putin akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Si umenielewa?
Yeah.
Sasa hii Mali kwanza, hata huo umoja wa Sahel tu wenyewe, aliyeshauri uweze kuundwa umoja wa Sahel wa kijeshi ni Vladimir Putin. Ndio nakuuliza sasa, na unijibu. Kama Vladimir Putin akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako?
Hakuna.
Ni Marekani?
Hapana.
Ni Ufaransa?
Hapana.
Sasa
Inasemekana kwamba Putin atakuja kutake advantage kwenye hizi nchi za magharibi kulingana na msaada anaotoa, kama vile ambavyo wamefanya nchi ya Marekani. Je, hii ina ukweli ndani yake?
Na sio nchi za magharibi, by the way, ni kuwasahihisha kidogo, ni nchi za Afrika Magharibi.
Yeah. Yeah. Nchi za Afrika.
Kwa sababu ukisema tu nchi za magharibi, manake unaongelea nchi za Ulaya na Marekani.
Ah, okay.
Yes, kwa hizi hii ni Afrika Magharibi, West Africa.
Okay, hilo watu wengi wamekuwa na wasiwasi nalo, lakini niwatoe wasiwasi kuwa Urusi sio taifa la unyonyaji, na ndio maana Urusi haijawahi kumkoloni mtu yeyote huko Afrika. Ndio maana hakuna taifa lolote Afrika linaloongea Kirusi. Lakini mataifa mengine yanaongea Kiingereza, mengine yanaongea Kifaransa, mengine yanaongea sijui nini. Kwa hiyo kwa Urusi haijawahi kuwa koloni au kuwakoloni watu wa Afrika. Kwa hii sio kweli. Na kama Putin angekuwa na nia mbaya, asingekuwa anakabiliana na makundi ya kigaidi ambayo yanakuwa funded na watu wa nini? Watu wa magharibi. Kama angekuwa na nia mbaya. Kwa hilo naomba uweze kulijua, watu waondoe wasiwasi. Tunataka washirika. Hii dunia bila washirika huwezi ukafanya kitu. Na washirika tunataka washirika wa nguvu, lakini washirika wenye upendo, washirika ambao tutafanya nao biashara, sio wanyonyaji. Sasa hiyo Marekani wewe uliyoiongelea, wale ni manyonyaji, wale ni mabepari, umeelewa? Wale sio washirika wale. Yaani Marekani huko hawashirikiani na sisi, wana faida wanazozitafuta, tofauti na Putin anataka tufanye biashara. Lakini Putin pia anatafuta ushawishi ili Urusi liwe sasa ni taifa lenye nini? Lenye nguvu. Na Putin anafuata ushauri wa Vladimir Lenin mwaka 1921 aliposema ukitaka kuwa taifa lenye nguvu usiache kujiunganisha na Waafrika. Ndio maana yake.
So kuna kitu kimoja najaribu kufikiria.
Yes.
Tumeona taifa kama la Korea Kaskazini ambalo inasemekana kwamba wao hata mitandao hawatumii hii ya Google, wao na mitandao yao binafsi. Uchumi wao wamejua namna ya kuutengeneza mpaka umekuwa na teknolojia yao. Kwa hizi nchi tatu za Afrika Magharibi, kwa moto ambao wameanza nao, je, wanaweza wakaenda hivyo hivyo kama walivyofanya Korea Kaskazini, kuwa na mitandao yao binafsi, kuwa na teknolojia yao na kufanya kuwa ni mfano bora kwenye mataifa ya Afrika?
Na wanafanya mpaka sasa. Kwa nini nakuambia wanafanya? Kwa sababu hata vyombo vya habari vya magharibi kama Burkina Faso vimepigwa marufuku. Umeona BBC ilitolewa pale, Voice of America ilitolewa, kuna RFI ilitolewa pale, lakini pia vile vile kuna radio nini, no, kuna vitu vingi vingi tu vimeondolewa pale. Lakini hawa sasa wamekuwa wako huru kutaka vitu wanavyovitaka kutoka kwa wale washirika wanaowataka wao. Umeona? Na hapo bado tena wamepiga hatua kubwa sana. Nimtolee mfano tu Ibrahim Traore, kwa sababu kumbuke hii West Africa ilikuwa haina Central Bank. Central Bank ilikuwa iko Ufaransa. Huku wana kibenki fulani sio kinaitwa CD nini sijui huko, ambacho tu ilikuwa ni danganya toto. Lakini wameweza sasa kuanzisha Central Bank na fedha kuzichukua kuziweka ndani ya ile benki. Kwa maana yake wanapiga nini? Wanapiga hatua, na ni hatua kubwa sana kama Korea Kaskazini, kama Urusi. Na sasa hivi Urusi amepeleka wataalamu pale wa science, wataalamu wa teknolojia kwa ajili ya kuwafundisha wale watu wa Burkina Faso. Ndio maana nakuambia Urusi watu wasiwe na shida naye. Marekani hakupi teknolojia yake. Marekani hakupi nini wana science mshirikishane, si mfundishane. Marekani hafanyi hivyo, lakini Urusi anataka zile nchi ziwe ni super power. Mimi nakushukuru sana.
La mwisho moja, tuzungumzie tu kwenye swala la kiuchumi, ukuaji wa kiuchumi mpaka sasa uko vipi katika zile nchi tatu?
Unakuwa vibaya mno kwa spidi mno. Ndio maana nimekuambia, ndio maana ndani ya muda mfupi mtu kama Ibrahim Traore ameweza kufanya mambo makubwa sana, kujenga barabara, kujenga viwanja vya uwanja wa ndege, lakini umwagiliaji, bwawa ile hydropower, lakini ameweza kununua zile nini, kwanza anajenga hospitali, lakini amesema anajenga peleka hospitali mpaka vijijini, lakini kabla hizi hospitali hazijapelekwa vijijini, amenunua mobile clinics ambayo ni magari ambayo yana kila kitu ndani kwa ajili ya kuwafuata watu vijijini kwenda kuwatibu. Kwa hiyo manake amefanya maendeleo makubwa mno, lakini bahati mbaya hautayasikia ya BBC, hutayasikia ya Voice of America, kwa sababu tukipiga hatua hawataki. Yakitokea mabaya ndo wako kimbelembele kuja kutangaza. Ubarikiwe sana.
Asante sana. Bwana, tunazungumzia swala la kiuchumi na huo ni utajiri na heshima katika nchi zetu tatu za Afrika Magharibi. Jina langu naitwa Nico, nami ni African Boy, nipo na Mwalimu Isaya Benson. Usiache kucomment, kushare, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.